Jina naitwa Isa Shira Msukuru. Askari polisi ukimkuta pale polisi unapokuwa na shida yoyote, hasa ukiwakuta wakubwa hawa hawana tatizo, wadogo wana matatizo sana, yaani wanatuona kama sio watu. Askari wadogo hawa yani unapoingia pale wanakuona, yani ndio maana ukiangalia ushirikiano kati ya mwananchi ni askari, sasa hizi tumekuwa maadui. Hatuwezi leo hivi ukimkuta hata mwizi anaiba huwezi kumpa askari dodoso kusema bwana fulani anaiba. Kesho unakuta tena unawindwa mwenyewe. Wasema nani amesema? Nasema we askari si ameniambia. Wewe unafikiri mimi najueje? Kwa hiyo mkuu wa kituo hilo naomba liangalie sana.
Na washukuruni sana. Ndio maana kuja ni pamoja na kupokea kero za watu. Ingawa hizo kero sio kwamba ni ngeni, zimekuwepo. Kwa mfano alichozungumza Shira sio kwamba ni uongo. Hata wiki iliyopita kuna askari mmoja nimemtoa hapa, nimempeleka kule Utengule, nikasema uwe karibu na mimi. Nimemtoa hapa kituo kidogo. Kwa sababu unajua askari sio kwamba wote tunafanana tabia. Au sio bwana? Yaani kuna mtu mwingine tangu kwa babake na mamake ndivyo alivyo, kujibu watu hovyo. Sasa ilikuwa ni mtu ametoka Izumbu, nani, Horongo. Ametoka Horongo na mshtakiwa anakuja naye Mbalizi. Amefika hapo askari amekutwa na chati tu. Yaani watu wametoka Horongo, wamechukua bodaboda, wamekodi pikipiki, amefika kituo cha polisi ana chati tu. Mimi nikapigwa simu kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wana namba yangu ya simu. Wakanipigia simu, mkuu wa kituo, tumetoka Horongo, tumefika kituo cha polisi, tunaeleza shida zetu, askari wala hata yani hatujali. Nilichokifanya, yule askari kwanza nilimuita. Nikasema hivi, tumekuwa na siku zote tunazungumzia juu ya huduma bora, somo ambalo tunalizungumza kila mara kwenye mikutano yetu ya polisi. Kwa nini hamtaki kubadilika? Sasa unajua kama kiongozi ukisema umfukuze kazi kwa sababu hiyo, utafukuza basi askari wote, utabaki peke yako, kitu ambacho pia itaonekana kwamba nawe hufai. Sasa kwa nilichokifanya ni kumtoa pale, nimempeleka karibu na mimi sasa, ili nisikie majibu hayo. Akijibu vibaya nimsogeze mahabusu, kwamba sasa wewe bwana, ngoja ukae mahabusu siku mbili sasa, tuone kama hutabadilika. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo ni kweli Shira umezungumza kitu ambacho ni cha kweli, kwamba kuna baadhi ya askari, lakini sio wote, wapo baadhi ya askari ambao wamekuwa na majibu ambayo sio sawa. Bado mimi nitaacha namba yangu ya simu kwa wale ambao hamna namba ya simu, nijulisheni ili nichukue hatua. Nichukue hatua stahiki. Si nitasema kwamba ni fulani kaniambia hata siku moja.